Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Bila shaka kumekucha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu karimu mwingi wa rehema na amani aliweza kuumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo kwa namna yoyote na kwa namna kipekee tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, ni wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Tukiwa na mwendelezo ule ule wa kuwahabarisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania katika sayansi ya tiba ya asili na tafiti zinazofanyika katika sayansi ya tiba ya asili. Ni vizuri sana ndugu yangu ukafuatilia vizuri vipindi vyetu, ukashika kalamu na daftari ili uweze kujifundisha mambo mengi yanayojiri duniani. Leo tutazungumzia kitu kimoja ambacho almaarufu duniani leo watu wanaita limbwata. Watu wanaita limbwata wakimaanisha ni dawa yenye uwezo mkubwa inayoweza kumdhibiti mwanamke au mwanamume. Limbwata. Dawa hii ndugu yangu Mtanzania unayenisikia na usiyekuwa Mtanzania, mpenzi wa Dr. Kagufa, basi nataka unisikilize vizuri sana uweze kusikia madhara ya dawa inaitwa limbwata. Ina madhara makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Tutajitahidi kuizungumza kwa upana sana ili watu waweze kuelewa dawa hii ambayo watu wengi duniani leo wanazifata kwa watu wasiyekuwa na hofu ya Mungu, wanafata dawa inaitwa limbwata. Kwanza, limbwata hii tunaizungumza ni nini? Limbwata tunaizungumza, watu wengi wanaamini ndio dawa ya mapenzi, ambayo dawa hii ukitengeneza unamshika mme wako au mke wako anatulia, bimaana kwamba anakuwa chini ya amri yako. Kwa hiyo utakachokifanya yeye ataridhika, ikiwa ni jambo lolote, hata kama itakuwa baya, yeye ataridhika. Naam, hiyo ndio watu wanaamini limbwata ni dawa ya mapenzi. Lakini leo tutaka tuizungumze limbwata kwanza ni nini na madhara yake ni nini. Ndugu yangu, nataka unisikilize vizuri. Limbwata hiyo dawa ambayo inayosadikiwa kwamba ni dawa nzuri na ni dawa ya mapenzi, isikilize kwa umakini. Limbwata inatengenezwaje? Kwanza, limbwata inatengenezwa na mtu asiyekuwa mtaalamu. Limbwata inatengenezwa na watu wachawi ambao hawamwogopi Mwenyezi Mungu, ndio wanaotengeneza limbwata, kwa sababu ni dawa mbaya ambayo inaleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Limbwata, ndugu yangu Mtanzania usiokuwa Mtanzania, vinachukuliwa vitu vifuatavyo ambavyo siwezi nikazungumza vyote kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanaopesti au wanaekopi na kupesti au wanaopesti na kukopi, alafu mwisho wa siku wanaenda kuleta madhara kwa watu. Kwa hiyo hatutazungumza dawa zote, ila tutazungumza tu kwa ufupi wa dawa hizo, muangalie kitu mnachoenda kukitafuta kwa wale watu ambao hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Limbwata kwanza, wanachukuliwa wale wadudu wanaopatikana chooni. Wanachukuliwa wale wadudu wanaopatikana chooni, na naamini mtu yoyote anafahamu chooni kunapatikana wadudu wa namna gani. Ni wadudu fulani weupe wanaozaliwa katika kinyesi, alafu wanachukuliwa wale wadudu wanakaushwa juani. Alafu kitu kingine ambacho wanachukua, wanakuwa wanachukua mavi ya mtoto mdogo ambaye hajaanza kuongea. Yale mavi yanachukuliwa yanakaushwa juani. Vitu viwili hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kitachukuliwa, vipindi vya masika, inapotaka kuingia masika, kati ya mwezi wa 11, 12 mpaka mwezi wa kwanza, kuna wadudu fulani weusi huwa wanasukuma kile kinyesi cha mavi ya mbuzi au mavi ya ng'ombe. Wale wadudu huwa ni weusi, wanawachukua wale wadudu na kile kinyesi vinakaushwa juani. Alafu kitu kingine ambacho wanaenda kuchukua, wanakwenda kuchukua mavi yoyote yaliye makavu au kinyesi cha mtu aliyejisaidia porini. Maanake huyo mtu alikuwa akijificha katika vichaka hivyo, yani anajisaidia asionekane kwa watu. Kwa hiyo kinachukuliwa kile kinyesi Nacho haijalishi ni cha mwanamke wala ni cha mwanamume, aidha ni mtoto au namna gani, ilimradi alikuwa anajificha ili watu wasimuone aweze kujisaidia. Kinachukuliwa kile kinyesi, nacho kinakaushwa juani. Kwa hiyo kama utakuwa umenifuatilia vizuri, wanachukuliwa wale wadudu wa chooni, kinachukuliwa kinyesi cha mtoto mdogo, alafu wanachukuliwa wale wadudu wanaisukuma kile kinyesi pamoja na kinyesi kile kinachosukumwa, halafu kinachukuliwa kinyesi cha mtu aliyekuwa akijisaidia kwa kujificha porini. Sasa inakuja inatafutwa kamba inayefunga mfugo kama vile kondoo, mbuzi, ng'ombe, ilimradi ile kamba imekuwa ikiwa na mazoea ya kufunga mfugo wake kwa ajili ya kwenda kumtafutia malisho au nyumbani kwake pale. Ile kamba kazi yake ni kwa ajili ya kufunga mfugo na vitu vingine vingi ambavyo siwezi nikavizungumza kwa sababu hiyo dawa peke yake ukitengeneza kama ilivyo, alafu ukataka kuifanya matumizi, maana yake itakuwa na harufu. Kwa hiyo kuna dawa zingine ambazo zinaingia mle kwa ajili ya kukata harufu. Sasa hizo siwezi nikazisema kwa sababu kuna watu watataka kujifundisha dawa namna hiyo iende kwenda kudhuru watu. Kwa hiyo dawa hii angalia na vilivyokusanywa kwanza vitu hivi, alafu hivi ndio vinakwenda kuchanganywa pamoja, alafu inatengenezwa hiyo dawa ya limbwata, dawa ya kumfunga mtu. Sasa sikiliza madhara yake na dawa hii inatumikaje kabla ya madhara. Kwa hiyo wale watu ambao walio wengi sana duniani, wakina mama lakini pia wakina baba, wanahitaji kuwafunga wake zao kwa ajili ya wivu tu, kwamba mke wangu sipendi afanye vitu fulani, anachepuka sana. Pia mwanamke hivyo hivyo anataka kumfunga mume wake atulie nyumbani, ikiwezekana hata wanamsaidia kazi nyumbani. Kwa hiyo walijitokeza wachawi wasiyemhofu Mwenyezi Mungu wakakusanya vitu hivi, vinaandaliwa sehemu moja kwa ajili ya kwenda kumdhuru mume wako au mpenzi wako au mke wako. Kwa hiyo vitu hivi vikishachanganywa pamoja, matumizi yake ni kama ifuatavyo. Unapofika kwa yule mtu ambaye unaamini huyu mtu ndiye atakayekusaidia kwa ajili ya kupewa dawa ya mapenzi, na wewe ukienda ukihitaji dawa inaitwa limbwata, anakuambia dawa hiyo ipo. Matumizi yake ni kama ifuatavyo. Anaweza akakwambia dawa hii ichanganye katika mafuta au katika asali kwa ajili ya kuweka sehemu za siri na kwa ajili ya kufanya tendo la jimai au tendo la ndoa na mpenzi wako. Inaweza ikatumika katika njia hiyo. Aidha, anaweza katumwa nyama yoyote, nenda kalete nyama, alafu inatengenezwa ile dawa inaingizwa katika nyama. Anaambiwa ile nyama aiweke katika sehemu za siri kwa muda wa siku 7, maana yake na yenyewe itaoza tena. Kwa hiyo ile nyama inachanwa katikati, alafu inaingizwa ile dawa, alafu inafungwa vizuri. Anaambiwa kaiweke sehemu za siri kwa muda wa siku 7, hata kama itakuwa ni siku moja tu, ilale siku moja, alafu kesho ianike sawa sawa, saga pamoja, alafu taleta. Anapewa zoezi hilo tena, anakuwa anatengeneza dawa hiyo, alafu ile nyama inalala siku moja au hizo siku kadhaa, alafu kisha atairudisha kule, alafu itasagwa, itachukuliwa dawa nyingine na dawa ya kukata harufu, alafu inasagwa pamoja kwa ajili ya matumizi yafuatayo, kama tulivyosema, kuweka katika sehemu za siri au kuweka katika chakula. Aidha, yule mtu anayetaka kukufanyia dawa hiyo, kama ni mwanamke, akachukua nyama, akanunua nyama dukani, buchani kule, akanunua nyama buchani katika mapishi ya nyama, alafu akaiweka ile dawa, ukapewa chakula hicho. Aidha akaweka katika sehemu ya siri, aidha akaweka katika sehemu ya kinywaji, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini ilimradi dawa hii wewe uweze kuitumia. Sasa kumbuka, hivi vitu ulivyoweza kutumia vilivyoingia tumboni kwako ni vitu vibaya sana, ni vitu vya kichawi na ni vitu vichafu. Sasa asili ya dawa hii ikishaingia tumboni huwa inajitengeneza upya, haifi dawa hii, ila dawa hii huleta madhara makubwa sana. Inapopitia katika sehemu za siri, madhara yake ni kama ifuatayo. Kwanza, ile dawa inakwenda kukaa katika mfuko sehemu ya uzazi, upande wa kina mama, mfuko wa uzazi na upande wa kina baba pia.
Kwa hiyo dawa hii kwa sababu yenyewe haifi na inapofika kule inajitengeneza upya, basi dawa hii inaweza ikakuletea madhara ya kupatikana na vidonda katika sehemu ya mfuko wa uzazi na mwisho wa siku ukapata uvimbe katika mfuko wa uzazi. Lakini dawa hii pia itatengeneza vidonda mle ndani na mwisho wa siku utapata maradhi yaitwayo fungus, fungus ambayo ni mbaya sana. Lakini dawa hii madhara yake humfanya mtu kupata maradhi ya magonjwa ya tumbo. Tumbo inakuwa linauma sana sana sana, na hatimaye hata kupoteza masuala ya uzazi. Naam, lakini si hivyo tu. Dawa hii kwa mtu ambaye tayari ametengenezewa na akaitumia dawa hii humfanya kuwa zezeta na kuwa mpumbavu, sawa na wale wadudu ambao chooni kule hawajui wanachokifanya. Wanapoianza safari kutoka katika ukuta mmoja kwenda ukuta mwingine, basi wao kazi yao ni hiyo, hawajui kitu cha kufanya. Kwa dawa hii humfanya mtu kuwa mpumbavu, lakini humfanya mtu kuwa mgonjwa. Mtu huyu anakuwa hana uwezo wa kufikiria vizuri, lakini mtu huyu atachukia hata ndugu zake. Maanake kama imtengenezea mke wako, basi mtu huyu hata kwenda nyumbani kwao hawezi kwenda, kwa sababu atakuwa anachukia safari za kwenda kwao, lakini pia atakuwa anachukia watu. Kwa hiyo atakuwa anafuata maelekezo ambayo wewe unampa. Na kwa namna hiyo hiyo mtu huyu wewe unakuwa umemfanya kuwa ni mpumbavu na umemtia mikosi mingi, kwa sababu tayari mwili wake wote umejawa na mikosi na watu wengi wameathirika katika masuala ya kiuchumi na kazi. Dawa hii ina athari kubwa sana katika masuala ya uchumi na kazi, katika masuala ya biashara, lakini masuala yote ya kiuchumi au kwa namna moja ama nyingine masuala ya kimaisha. Dawa hii inakwenda kuharibu mfumo mzima wa nyota. Kwa hiyo mtu huyu anabaki akiwa ameharibikiwa kabisa. Kwa hiyo watu wengi leo wanasumbuka na maradhi ya matumbo. Tumbo linauma sana, mgongo unauma sana, lakini kupitia dawa hii ambayo inaitwa almaarufu limbwata na inayotengenezwa na watu ambao sio waaminifu kabisa. Ndugu yangu Mtanzania na sio Mtanzania, dawa hii kama utakwenda kwa mtaalamu alafu akakupa dawa hiyo ambayo ina asili ya weusi, mimi nataka nikushauri dawa hiyo usichukue. Maanake hivi vitu tunavyovizungumza katika mchanganyo wake, kuna vitu vingine vitaunguzwa. Hakuna dawa ya mapenzi ambayo ina asili ya weusi. Elewa, unapewa dawa mbaya ambayo inakwenda kukuharibia maisha yako. Lakini mbaya zaidi, mtumiaji, yani anayepewa dawa na yule atakayetumia, wote wanakwenda kuathirika, wote kwa pamoja. Kwa sababu wewe unayekwenda kumtengenezea mpenzi wako au mme wako, naam, kumbuka tayari na wewe inakuletea athari kwa kiasi kikubwa sana. Maanake ninyi wote katika nyumba hiyo basi mtakuwa na athari ya maradhi, kwa sababu dawa hiyo haiwezi kaishia hapo tu. Naam, na ndio maana utaona hata wachawi sasa kupitia dawa hii watu wengi huitengeneza dawa hii. Wachawi anapokuja nyumbani kwako kutaka kukuathiri kiuchumi, kukuharibia kazi zako, kukutenganisha wewe na familia yako, kukutenganisha wewe na mke wako, basi wao huja wamepaka dawa hii kwenye nyama na wanakulisha nyama usiku ukiwa umelala. Maana yake ile nyama utakayokuwa umelishwa usiku ukiwa umelala kupitia dawa hii, basi hii dawa tunaizungumza itaenda kukuletea athari kubwa sana katika masuala ya kazi. Utashangaa utafukuzwa kazi, na kama atakuwa ametengeneza katika manuizi ya wewe na mke wako mwachane, mtaachana, au familia yako ikuchukie, watakuchukia. Unapopita wewe unaonekana kama kinyesi, ndo asili ya wadudu. Utaonekana kama wewe ni kinyesi au fai mbele za watu. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, dawa hii inatumika katika mifumo mibaya kabisa na ambayo inaathiri na imeathiri watu wengi sana duniani. Watu wengi wamefukuzwa kazi, watu leo ni wagonjwa wa matumbo, wamekwenda hospitali kupimwa, kuangaliwa maradhi, lakini hakuna maradhi yaliyopatikana ndani ya matumbo yao. Lakini watu wengine wanapata uvimbe upande wa kina mama, uvimbe katika mfuko wa uzazi, lakini hata madaktari wanashindwa kuelewa sababu yake imesababishwa na nini. Ni kwa sababu ya madawa namna hii. Aidha wewe umetengeneza au umetengenezewa. Ni kwa sababu ya mfumo wa dawa hizi ambazo leo kumekuwa na wimbi kubwa sana duniani. Watu wengi huwaendea watu ambao si waaminifu na kwamba wanahitaji dawa za mapenzi, na hatimaye wanapewa dawa ambazo zinaitwa au inaitwa limbwata, almaarufu inaitwa limbwata. Maana yake limbwata mtu kumpumbaza akili. Kwa hiyo ili mtu aweze kupumbazika akili ni kupitia dawa za namna hii.
Kwa hiyo si Tanzania tu, wala si Uganda tu, wala sio Kenya, wala Afrika. Sasa hivi ni duniani kote. Dawa hii limbwata inatumika kwa watu wengi na imeleta athari kubwa sana. Sasa wewe ndugu yangu, anza kujikagua. Kama unasumbuliwa na masuala ya tumbo, wakina baba katika sehemu ya kibofu, unapokojoa mkojo unauma sana, ukienda hospitali kupimwa hauna maradhi ya zinaa. Lakini wewe mwanamama unapokojoa unasikia maumivu, mgongo unauma. Lakini pia wewe una fungus, lakini fangasi ukipimwa hospitali haionekani chanzo. Anza kujitafakari. Mimi nitapenda nikusaidie tu kwa matibabu ya awali. So kazi yangu mimi ninaelimisha watu, lakini pia na kutoa dawa bure. Takusaidia kwa matibabu ya awali namna gani uweze kujisaidia. Naamini kufanikiwa kwako, mimi pia nitapata mafanikio kwa sababu nitapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Nachokifahamu duniani, watu wanapenda pesa kuliko kupenda kitu chochote duniani. Watu wanaipenda dunia kuliko kuipenda akhera. Kwa hiyo naamini hakuna mwanadamu wa kuweza kunilipa isipokuwa nalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukifanikiwa huna uwezo wa kunilipa. Sawa sawa? Huna uwezo wa kunilipa, ila najua utalipwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nachotaka nikusaidie, kuna kitu kimoja nitakusaidia. Nenda katafute dawa moja inaitwa mpingu. Dawa hii mpingu au mti mpingu ni mti maarufu sana. Wachawi hutumia katika michanganyiko hiyo ya dawa hizo zinazoitwa limbwata. Lakini dawa hiyo mti mpingu ni mti ambao unafanya kazi sana ya kuondoa vifungo ndani ya matumbo ndani ya mwili wa mwanadamu tumboni, na kuondosha yale manyama uliolishwa au takataka zote ulizolishwa katika tumbo lako. Kwa hiyo nenda katafute mti mpingu, lakini upate mizizi yake na ufunde unga wake. Lakini pia upate mizizi ya mti wa embe, funda unga wake, na upate mizizi ya pilipili, funda unga wake. Lakini pia utafute mti mmoja unaitwa mzungupori, funda unga wake. Lakini nini kingine kitakachoingia pale? Tafuta kile kinu cha zamani, waleta kinu cha mahameni. Kile kinu kilichotwanga vyakula, kikatwanga mahindi, kikatwanga mihogo na vitu vingine. Kinu, Watanzania mnafahamu nini maana ya kinu. Tafuta kile kinu, basi pata unga wake. Jitahidi, ukishapata kile kipande, saga unga wake, upate unga wake, kwa sababu hii ni dawa muhimu sana katika dawa hii ambayo nayokuelekeza. Basi hakikisha zote hizi umetengeneza unga, yani umesaga, umefunda unga wako, unga laini kabisa. Changanya kwenye mafuta ya zaituni, mafuta ya zaituni. Kisha changanya, yapashe kwenye moto. Unatumia kijiko kimoja asubuhi na mchana kijiko kimoja na jioni kijiko kimoja kwa muda wa siku 7. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu utayaona matukio mwenyewe. Utaona ni vitu gani ambavyo utavitoa katika tumbo lako. Na wakati mwingine unaweza ukajishangaa, utatoa vitu vyenye harufu mbaya sana na vitu vya maajabu kabisa. Hata nyama uliolishwa nyama ya kichawi miaka iliyopita utaiona inatoka na ikiwa ni nzima kabisa. Wachawi, uchawi ni sayansi na matibabu ni sayansi. Kwa utashangaa nyama inatoka nzima nzima wakati labda ulilishwa hata miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo asili ya uchawi huwa haufi, ila asili ya uchawi huwa unajiunda tena na kukomaa. Kwa hiyo dawa hizi nilizoweza kuwaeleza limbwata hazifi. Zinapoingia katika tumbo la mwanadamu, kazi yake ni kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo inajiunda upya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, ogopeni dawa inaitwa limbwata. Na dawa hiyo limbwata asili yake ni nyeusi. Ukienda kwa mtaalamu huyo ambaye sisi tunaamini huyu sio mtaalamu, kwa sababu mganga kazi yake ni kutibu watu waweze kupona. Sawa sawa. Waganga kazi yao ni kuleta amani katika nchi na dunia. Lakini mtu yule ambaye hahitaji amani, yaani ataweza vitu vya kuathiri watu, vya kuleta madhara, mtu huyu ni mchawi. Mtu huyu ni mchawi. Kwa hiyo ni lazima haya mambo tuyaweke wazi ili watu wayafahamu. Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania walikuwa hawajui. Kwa hiyo utakapokwenda kwa mtu wa namna hiyo akakupa dawa nyeusi, akakwambia hii ni limbwata, dawa ya mapenzi, mwambie mzee, mimi basi nakushukuru, basi kama ulikuwa umempa fedha yako, wewe ondoka, jirudie nyumbani. Ziko dawa maalumu, dawa za mapenzi, siku moja tutakuja tufundishe dawa ambazo zimetajwa katika vitabu, lakini dawa ambazo zinaeleweka na dawa ambazo ni nyeupe kabisa.
Hizo ndo dawa za mapenzi. Na mapenzi maana yake tunazungumzia watu kupendana. Yaani hata kama ni katika mji wako, unapoingia nyumbani kwako, watoto wakufurahie, mke wako akufurahie, yaani mpendane katika mapenzi ambayo si ya chuki. Naam, hii ndio tunaita dawa za mapenzi au dawa za upendo. Naam, lakini sio zile dawa unataka kumweka mwenzio kama vile msukule, yaani ni jitu lipo nyumbani lakini halijitambui. Hiyo sio dawa ya mapenzi, bali huu ni uchawi na hatuwezi tukavumilia. Lazima tuwaeleze Watanzania sio kwa Tanzania wajitahadhari. Sasa kwa hatua hii niliyokufikishia wewe, ni wewe ima ufuatilie au uache, lakini kazi yetu sisi ni kuweza kuwaelimisha watu, kwa sababu tunafahamu dunia hii leo tupo, kesho hatupo, na kwa vyovyote vile tutakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu ambaye ninaamini ninachokifanya, najitambua, ninajua siku moja tamjibu Mwenyezi Mungu, kwa ni lazima niwaambie watu wa Tanzania sio kwa Tanzania, mwanze kuchukua hatua. Hakuna dawa mapenzi ya namna hiyo, kulishana vitu vichafu kabisa ambavyo vinaleta madhara katika matumbo ya watu, katika miili ya wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku nyingine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaendelea na vipindi vyetu vingine. Unapotaka kumpata Dr. Kagufa, basi elewa kwanza anapatikana nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Lakini ukihitaji mawasiliano kwa ushauri, unaanza na jumlisha 255 762 6269 75. Narudia, jumlisha 255 762 6269 75. Ukiwa nchini Tanzania basi unaenda moja kwa moja 0762 6269 75, 0762 6269 75. Karibuni katika nchi ya Tanzania wale wageni, lakini pia karibuni Mwanza. Lakini pia nafasi tu ya kuambia wale ambao si wakazi katika nchi ya Tanzania, karibuni sana katika nchi ya Tanzania mje kuenjoy. Naam, nchi yetu kwa kweli Allah ameibariki sana. Tuna miti mingi, tuna milima kuvutia, tuna wanyama wa kuvutia, wanyama ambao katika dunia nyingine hakuna. Naam, karibuni nchini Tanzania. Lakini karibuni nchini Tanzania ili muweze kuja kuenjoy. Hakika viongozi wetu Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa wanayoifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu mnatenda haki, mnafanya kazi ambayo ni ya maajabu kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Ni nchi ambayo hakika ni nchi ya kuigwa. Naam, tunamtakia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, amwepushe na fitina na mabalaa, ampe afya njema. Lakini pia sambamba na hivyo, viongozi wote wa serikali Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awapeni umri mrefu. Hakika mnafanya kazi iliyotukuka. Naam, na viongozi wote wa serikali. Lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu wote wa dini, mnatuongoza vyema hakika katika pande zote za dini, dini zetu zote. Mwenyezi Mungu ajalieni afya njema, mnafanya kazi kubwa na Mwenyezi Mungu awalinde hakika. Tunawashukuru sana sana na sana sana. Tunaamini dua ya mnyonge Mwenyezi Mungu huipokea na kuitilia baraka na kuiletea majibu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelee na vipindi vingine. Unapokwenda kwenye YouTube, basi pale kuna maandishi mekundu pale, usione vibaya kusubscribe pale. Mimi nawaleteni dawa bure, sawa sawa. Kwa hiyo na wewe usione vibaya kusubscribe pale na kulike pale kwenye kengele pale unagonga, unakuwa umenipa nguvu kama Mtanzania mwenzako, kama ndugu yako, ili kusudi tuweze kuendelea na vipindi vingine. Naam, shukrani sana, tunawatakia mchana mwema. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naam, shukrani sana.